Wito umetolewa kwa wakazi wa Pwani kutunza mikoko ili kukabiliana na mabadiliko ya tabianchi. Mbunge wa Jomvu Badi Twalib alisema uharibifu wa mazingira, hasa ukataji wa mikoko kiholela, kunachangia athari za mabadiliko ya tabianchi katika ukanda wa Pwani.
Nataka kusema tumeamua kuja huku chini ili kuhamasisha watu pia juu ya mambo ya climate change. Katika upanzi wa mangrove ni muhimu sana watu wawe wanaweza kupanda mikoko kwa zaidi na zaidi ili kuona namna gani wanaweza kufanya hii sehemu yetu ikaweza kuwa na mandhari ambayo itakuwa ni mazuri. Vile vile tuwasihi watu wengi wote wale wetu na wasiokuwa katika sehemu yetu kuona kuwa wasiweze kukata mambo ya mikoko.
Akiongea katika eneo la Mkupe wakati wa makala ya sita ya mashindano ya mashua, Twalib alisema wanatumia mashindano hayo kuhamasisha jamii kuhusu madhara yanayosababishwa na mabadiliko ya tabianchi.
Shukurani kwangu kwa sababu annual boat racing competition, as the name suggests, is being conducted every year, na tumeifanya miaka yote, na mwaka huu Mungu ametupa nguvu, na mwaka ujao pia tutaendelea kuifanya in a more bigger way even than this. Kuona kuwa nataka nichukue fursa hii kushukuru Coast Guard, nataka nichukue fursa hii kushukuru vyombo vyote vya usalama. DCC leo uko hapa, OCPD wangu leo uko hapa, OCS leo uko hapa. Ukiangalia si rahisi kwa mambo kama haya ambayo yanakondaktiwa na viongozi time nyingine kuleta wadau wote pamoja. It means kuwa it is a clear indication that this is
Waziri wa masuala ya vijana na michezo katika kaunti ya Mombasa, Ken Ambani, alikariri kuwa uongozi wa Gavana Abdulswamad Sharif Nassir unatilia umuhimu masuala ya vijana, akiongeza kuwa baraza la mawaziri litasukuma mchakato wa kupitisha mswada wa kutoa usimamizi wa mashindano hayo.
Tuweza kukusanya wadau wengine na kuhakikisha bana tunaiweka mbele. Nimeona pia hapa this is one of the products ambao pia tutaongea na Magic Kenya waifanye kama one of our signature products katika Mombasa, because one of those our signature products imekuwa ni Fort Jesus, imekuwa ni beaches, lakini tumeona pia kuna talanta hapa, tuna Fort Tourism. Juzi pia nilikuwa katika meli nimeona kuna cruise tourism ambapo pia kama county tujatilia manani sana, lakini sasa ndio wakati imefika sasa, lazima tuhakikishe kwamba kuna culture tourism. Hizo ni vitu ambazo tunataka kuileta katika nini mpya katika mwaka ambao inakuja.
Alisema wanatarajia watalii na wawekezaji kufanya mashindano hayo kuwa jambo la kujivunia na vijana kunufaika.
Event that we will do in each and every year. Isiwe tu kuwa watu wanakimbia Lamu, sijui wanakimbia wapi. Mombasa pia tuna mandhari ambayo ni muhimu sana na ni mandhari ambayo wengi watapenda kuja kututembelea, na ili kwamba kila mtu aweze kugain kutokana na the economic aspect of it. Wale watakaokuwa wakifanya mambo yao ya madau watatengeza pesa. Those wawekezaji ambao pia tunakwenda kuzungumza nao, kwa kuwa tumekuwa na mazungumzo kidogo na waziri wa tourism, tukasema isiwe tu ni mfuko wake mbunge ambao utakuwa unatumika, tutakwenda nje ili kwamba tuzungumze na wawekezaji ili kwamba mchezo huu uwe ni mkubwa hata zaidi.
Sebastian Maria, Undugu TV.